Wasoma Biblia sasa, hapo ndo unaanza kupata akili ya Biblia. Sawa eh? Okay, tunaanza 1 2 3. Kitabu cha kwanza. Kitabu cha ngapi? Kwa nini nimesema tunasoma Mwanzo, Matendo? Kwa sababu ni kitabu cha. Kwa hiyo wasoma Biblia lazima uwe na akili, unaanzia wapi kusoma? Bwana asifiwe. Okay, tunaanza sasa. Tuende sasa mpaka mwisho, siongei tena. Kitabu cha kwanza na alikiandika Theofilo katika habari za mambo yote aliyoanza Yesu kufanya na kufundisha, hata siku ile alipochukuliwa juu, alipokuwa amekwisha kuagiza kwa Roho Mtakatifu wale mitume aliyowachagua, wale aliowaridhishia nafsi yake kwa nyingi baada ya kuteswa kwake, ya kwamba yu hai, akiwatokea muda wa siku 40 na kuyanena mambo aliyoyahusu ufalme wa Mungu. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba, ile ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohane alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndio unarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyoyaweka katika mamlaka yake mwenyewe. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainua wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, karibu, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuwa jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda zake mbinguni. Kisha wakakwenda Yerusalemu kutoka mlima ulioitwa Mizeituni, ulio karibu na Yerusalemu, wakapata mwendo wa Sabato. Hata walipoingia wakapanda orofani. Walipokuwa wakikaa, Petro na Yohane na Yakobo na Andrea, Filipo na Tomaso, Bartolomayo na Matayo, Yakobo na Alfayo, Simoni Zelote na Yuda wa Yakobo. Hawa wote walikuwa wakidumu kwa moyo mmoja katika kusali pamoja nao wanawake na Mariamu na mamaye ya Yesu na ndugu zake. Siku zile akasimama Petro kati yao ya hao ndugu, jumla ya majina iliyopata 120, akasema, ndugu, ilipasa andiko litimizwe walilonena Roho Mtakatifu zamani kwa kinywa cha Daudi katika habari za Yuda, alioongoza wao waliomkamata Yesu, kwa sababu alikuwa amehesabiwa pamoja na sisi, akapata sehemu ya huduma hii. Basi mtu huyu alinunua konde kwa ijara ya udhalimu, akaanguka kwa kasi, akapasuka matumbo yake yote yaliyotoka yakatoka. Ikajulikana na watu wote wakaao Yerusalemu, hata konde lile likaitwa kwa lugha yao Akeldama, maana yake konde la damu. Kwa maana imeandikwa katika chuo cha Zaburi, kikao chake na kiwe ukiwa, wala asiwepo mtu mwenye kukaa humo, tena usimamizi wake autwae mwingine. Basi katika watu waliofuatana nasi, watu wote wa Bwana Yesu alipokuwa akiingia na kutoka kwetu, kuanza tangu ubatizo wa Yohana hata siku ile alipochukuliwa kwetu kwenda juu, Inapasa mmoja wao awe shahidi wa kufufuka kwake pamoja nasi. Wakaweka wawili, Yusufu aitwaye Barsaba, aliyekuwa na jina la pili Yusto, na Matia. Kisha wakaomba wakasema, wewe Bwana ujuae mioyo ya watu wote, tuonyeshe ni nani uliyemchagua katika hawa wawili ashike mahali katika huduma hii, ili utume huu aliokosa Yuda aende zake mahali pake mwenyewe. Wakawapigia kura, ikawaangukia Matia, naye akahesabiwa kuwa mmoja pamoja na mitume 11. Amen. Mwanzo 1. Kwa aliyesoma huo mstari, huo mlango wa kwanza wa Matendo ya Mitume, unaona ndio kitabu cha kwanza kinachoandika habari za Yesu. Kwa hiyo kina Mathayo, kina Marko, kina Luka, kina Yohana wamechukua kutoka humu wakaandika kule. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa habari za Yesu zote ziko wapi? Unaona, na habari zingine za Zaburi zimeandikwa wapi? Hapo kwenye mlango wa kwanza. Kwa maana kwamba ndio kitabu cha kwanza. Okay. Mwanzo 1 mistari yote ile pale tunaisoma kwa pamoja katika jina la Bwana. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga, akayatenga yale maji yaliyo juu ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga. Ikawa hivyo. Mungu akaliita lile anga mbingu. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akaipaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji akayaita bahari. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema nchi na itoe majani, mche utoao mbegu na mche wa uzao matunda kwa jinsi yake, ambao mbegu zake zimo ndani yake, juu ya nchi. Ikawa hivyo. Nchi ikatoa majani, mche utoao mbegu kwa jinsi yake, na mti uzao matunda ambao mbegu zake zimo ndani yake kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tatu. Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu, itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Mungu akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, na kutawala mchana na usiku, na kutenga nuru na giza. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya nne. Mungu akasema maji na yajawe kwa wingi na kila kitu kiendacho chenye uhai, na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Mungu akaumba nyangumi wakubwa na kila kiumbe chenye uhai kiendacho, ambayo maji yake yalikuwa navyo kwa wingi kwa jinsi zao, na kila ndege arukaye kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkavijaze maji baharini, ndege na wazidi katika nchi. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya tano. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa na nacho kitambaacho, na wanyama wa mwitu kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Mungu akasema, Akafanya mnyama wa mwituni kwa jinsi zake, na mnyama wa kufugwa kwa jinsi zake, na kila kitu kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, watawale samaki wa bahari na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kitambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa bahari na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, tazama, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote pia, na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Na chakula cha kila mnyama wa nchi na wa kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambaacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula chenu. Ikawa hivyo. Mungu akaona kila kitu alichokifanya, na tazama ni chema sana. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya sita. Amen. Mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa sababu tumezindua, tumeweka wakfu siku hii usomaji wa Biblia katika usharika kwa kila msharika wetu, waliopo na wale ambao hawapo, tutawajulisha kwa jinsi hii. Baba, tunaomba kila mmoja mpake mafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili akaweze kusoma Biblia na kuielewa. Tutumie ile roho itakayotusaidia kuelewa na maandiko kwa jina la Yesu Kristo. Katika kusoma kwetu, kanisa hili likawe ni kanisa kweli lilobeba utukufu wa mwisho. Baba, tusipungukiwe kwa usomaji wa Biblia, kila mmoja akapate ufahamu mkubwa, akalielewe neno lako, na kila mmoja akaweze kukujua wewe, kwa kuwa wewe ni neno uliyefanyika mwili ukakaa kwetu. Karibu sasa, tusaidie. Ondoa uvivu, ondoa kuahirisha, ondoa kuvurugwa, ondoa kuondolewa hali ya kutokulipenda neno, tukalisome. Maana umesema neno la Mungu na lijae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote na maarifa, mkifundishana na kuonyana. Basi Mungu utubariki sote tunapoanza usomaji wa Biblia tangu leo, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mshangilie Bwana. Karibu keti. Asante. Pigie Bwana makofi basi na vigelegele. Sasa tunaenda kuanza kusoma nini? Kuanzia kesho. Bwana asifiwe. Kila mmoja soma Biblia. Usiache kusoma nini? Biblia. Bwana asifiwe. Mpe mwenzako mkono, mwambie unaweza. Mpe mkono, mwambie unaweza. Kama unaona unazidiwa sana kusoma mistari mingi asubuhi, weka Biblia yako kwenye pochi, nenda nayo ofisini. Ukiwa pale ofisini unasoma, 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 unasoma. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Na kwenye simu yako kama una Biblia, usiwe na Biblia moja. Download Biblia angalau 3 au 4 za version tofauti tofauti ili kukusaidia, kwa sababu kuna nyingine imebadilishwa kidogo, kwa sababu shetani naye ni mjanja. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unajaribu kuoanisha Biblia hivyo na utapata. Na Jumapili ijayo Mungu akinipa neema nitatoa sadaka ya vitabu ambavyo nimeviagiza kutoka Soma Biblia. Vina neno la siku. Kwa maana ya kwamba kila familia jioni muwe na zamu. Leo ni zamu yako mama, kesho ni zamu ya baba, kesho ni zamu ya mtoto fulani, kesho ni zamu ya mtoto fulani. Unampa, unamwambia mstari ya leo ni hii hapa, na ufafanuzi uko pale kidogo. Sawa, ndio maana nimesema nitawapa hiyo zawadi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ni hela nyingi, sio hela kidogo. Kwani sadaka yangu mimi kwa Mungu. Najua napanda kwa ajili ya nini. Bwana asifiwe.
Unapokuwa nayo jioni, wewe na familia, kama una mtoto unamwambia leo ni wewe unasoma na ni yeye anasoma. Alafu fanyeni maombi. Sasa kuna wengine tunasubiri mpaka saa tunakula. Hiyo utaratibu saa nyingine anatuvuruga. Bwana asifiwe. Mnaweza mkafanya maombi before mjala. Bwana asifiwe sana. Neno lisomwe kwanza.